Nowadays kuna maufala zinaendelea online yenye haibambi. Latest ukiangalia family zimekuwa over 100. Watu sahii si ma content creator, si nini, ni ma family. Family, family. Ukiamka asubuhi una scroll TikTok unakutana na family 50. Kuja kwa YouTube family 50, ma face reveal. Kwanza kuna party na naangalianga ati face reveal. Una revealia nani sura jamani? Ati bila face reveal.
Wanasema ni content.
That is your kid. No, hiyo ni mtoto wako. Face reveal kwa sisi wa Kenya anatusaidia na. So vitu kama hiyo sitaki nipatie pressure. So mimi wangu atakuwa chini ya maji. Ni focus na content na kitu nafanya online. Nikitaka relationship hiyo ni chini ya maji.
Wadau na wadakuzi, huyo ni demu wa Facebook ambaye ameamua kufanya violence kwa Kenyan celebrities couples ambao wamekuwa na hii tabia ya kufanya face reveal ya watoto wa kwao. Unapata hawa ma celebrities wakipata watoto wana waficha pale to a certain period of time na wanaenda mbele na kufanya ceremony ama party kubwa sana ya kufanya face reveal pale, na hii hufanya hawa watoto wao kuweza kujulikana na pia kufanywa kuwa mabrand ambassadors pale. Na kulingana na demu wa Facebook anasema kwamba hii ni ufala ambayo hawa ma celebrities hukuwa nayo, na kusema kwamba eti mtoto ni wao ila mtoto si wa Kenya, mbona wakuwe na ufala kama huo? Na kaenda mbele kusema kwamba ikifika ni wakati wake wa kupata mtoto, yeye mtoto wa kwake atamweka pale akuwe private, hakuna ambaye ataweza kumwona pale kwenye mitandao ya kijamii eti atakuwa akifanya eti face reveal, kwa sababu huo ni ufala kulingana na demu wa Facebook. Na wadau, kuna wengine ambao wameenda mena kusema kwamba inaweza kuwa kwamba demu wa Facebook kuna vinye ambavyo ana wakosoa ama anawapiga maneno The Dragons Family ambao ni Steve Simple Boy na mke wake ambao walipata mtoto hivi mtu majuzi na wako katika mpango wa kufanya face reveal. So wengi wakaenda mbele sasa, unataka Dragon kose kufanya face reveal, unataka sote. Na wadau, kuna wengine ambao pia walienda mbele na kuweza kumwambia kwamba anafaa eti ajifungue kwanza ndio amue kuzungumzia haya maneno. Na kuna wengine ambao pia walienda mbele na kumuunga mkono na kusema kwamba maneno ambayo anayoongea pale ni maneno ya ukweli na ya wasia. Na what are your thoughts about hii comment ya demo wa Facebook kusema kwamba kufanya face reveal kwa ma celebrities couples ni ufala tu?